Naam, habari za wakati mtazamaji wa Mlimani TV. Hii ni Mlimani Leo Asubuhi katika kipengele cha kwanza cha yasemavyo magazeti, na mimi ni Prisila Audax. Na mezani kwangu nina gazeti la Mwananchi Tanzania, Nipashe Mwanga wa Jamii, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya mchezo na burudani. Tukianza na gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kuu inasema hatua kwa hatua ndege ilivyoua watu 19. 43 ni idadi ya watu waliokuwa katika ndege iliyopata ajali, wakiwemo abiria 39, rubani wawili na wahudumu wawili. Lakini pia watu 26 ni idadi ya watu waliookolewa katika ajali, wakiwemo abiria 24. Na habari picha inaonyesha wananchi mjini Bukoba wakiangalia shughuli za uokoaji zikifanyika baada ya ndege ya Precision kupata ajali ikiwa inakaribia uwanja wa ndege wa Bukoba na kuanguka katika ziwa Victoria. Na mtazamaji wa Mlimani TV, Bwana alitoa na sasa ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Na huu ni mwonekano wa gazeti la Mwananchi Tanzania kwa siku hii ya leo. Nikiachana na gazeti hili la Tanzania, Mwananchi Tanzania, na sasa ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kuu ikisema mshtuko. Mshtuko gani huo? Mwendelezo wa habari hiyo inasema ndege ya kampuni ya Precision Air yaanguka ziwani na kusababisha vifo vya watu 19, wavuvi waokoa abiria. Mwendelezo wa habari hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine nasema walimu kikangoni kisa video chafu za wanafunzi kwenye mahafali ya shule. Ukurasa wa 3 utaupata undani wa habari. Habari nyingine nasema ripoti maalum kutoka kwa wazalishaji wa chakula hadi kulia njaa. Ripoti gani hiyo? Ukurasa wa 4 utaipata ripoti hiyo ya uzalishaji. Lakini katika kurasa za michezo, Nabi aipa ulinzi na mbinu Yanga. Ukurasa wa 32 ni undani wa taarifa hiyo. Na huu ndio mwonekano wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika siku hii ya leo. Nikiachana na gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, na sasa ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari iliyotiwa uzito ni simanzi, ndege kiua watu 19 ziwani, abiria 26 waokolewa na wavuvi. Ukurasa wa 18 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, utaupata undani wa habari hiyo mtazamaji wa Mlimani TV. Na habari picha inaonyesha waokoaji wakiokoa abiria wa shirika la ndege la Precision Air iliyotumbukia ziwa Victoria baada ya kushindwa kutua kiwanja cha ndege cha Bukoba mkoani Kagera jana. Na huu ndio muonekano wa gazeti letu la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania siku hii ya leo. Nikiweka kando gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na sasa tuangazie habari zilizojiri katika gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa inasema Fili na Chama wateka show, wafanya balaa mazoezini na Mgunda abadili ratiba. Ukurasa wa 17 utaupata undani wa taarifa hii mtazamaji wa Mlimani TV. Lakini habari nyingine anasema Nondo asema nyie subirini muone, atamba wamejiandaa, afichua siri na Nabi. Tukiachana na taarifa hiyo mtazamaji wa Mlimani TV, habari nyingine anasema Simba Queens rekodi tupu Afrika. Ukurasa wa 3 utaupata undani wa taarifa hii. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani kwa siku hii ya leo, siku ya Jumatatu tulivu. Na baada ya kumaliza kurasa za mbele za magazeti haya kwa siku hii ya leo, na sasa tuangazie habari zilizojiri katika kurasa za nyuma ambazo ni mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo, mtazamaji wa Mlimani TV. Nikianza na gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani.
Habari kubwa inasema tunajipigia tu, Arsenal haizuiliki na kisa ushindi, rekodi hizi zaibuka. Ukurasa wa 32 wa gazeti hili la Mwanaspoti kata kiu ya mchezo na burudani ni undani wa taarifa hii. Tukiachana na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya mchezo na burudani, na sasa ni Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Katika kurasa zake za nyuma tunaona Simba Queens yajazwa fedha. Fedha gani hizo au ni shingapi? Ukurasa wa 23 wa gazeti hili utaupata undani wa taarifa hii. Habari nyingine anasema Kagere azidi kuizamisha polisi. Ni kwa namna gani? Ukurasa wa 22 wa gazeti hili utaupata undani wa taarifa hiyo. Naam, tukiachana na gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na sasa ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Katika habari za michezo tunaambiwa Nabi aipa ulinzi na mbinu Yanga Sports Club. Tukiachana na taarifa hiyo, habari nyingine ni Simba Queens rasmi ya beba milioni 550 CAF. Na hizo ndizo habari katika gazeti hilo la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tukimalizia na gazeti la Mwananchi Tanzania katika kurasa zake za nyuma, habari kubwa inasema Simba Queens yaandika rekodi Afrika. Ukurasa wa 28 ni undani wa taarifa hiyo. Tukiachana na taarifa hiyo, taarifa nyingine ni Arsenal yavunja rekodi ya Chelsea ikikaa kileleni. Ukurasa wa 28 utaupata undani wa taarifa hiyo katika gazeti la Mwananchi Tanzania kurasa zake za nyuma. Na mtazamaji wa Mlimani TV, kabla sijahitimisha kipengele hiki cha yasemavyo magazeti, nikukumbushe tu nilikuwa na gazeti la Mwananchi Tanzania, Nipashe Mwanga wa Jamii, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Ulikuwa nami Priscilla Audax katika kipengele hiki cha yasemavyo magazeti. Nikukumbushe tu, endelea kufuatilia vipindi vingine vinavyofuata. Asante na kwaheri.